Baada ya mnyama Simba kutoa sare na Fountain Gate, leo zamu ya Young Africans. Pengine kwa namna ambavyo uliutazama mchezo kuanzia tatizo hasa lilikuwa nini?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Vijana wetu wa JKT Tanzania wamemaliza mchezo bila kupata injury yoyote na wala bila kupata shida yoyote.
Kwani ukisema vijana wenu JKT ukiwa na tafsiri gani?
JKT Tanzania unapozungumzia unazungumzia kama vile ni sehemu ya Simba kwenda kupeleka vijana wao kufanya kazi. Kuna vijana wetu wa JKT Tanzania, kuna John Raphael Bocco, kuna Hassan Dilunga Saleh, kuna Shiza Ramadhani Kichuya. Unapozungumzia watu na maana kuna Saidi Hamisi Ndemla, mzee wa mashuti. Kwa hiyo unapozungumzia JKT unazungumzia familia ya Simba Sports Club.
Familia
Na sisi tuliwapa majukumu JKT, lakini ya kimkakati uwanjani. Wafanye nini ili waiwezekana waweze kupata matokeo au waweze kupata matokeo ya sare. Mimi nadhani ligi bado. Kuna watu walikuwa wanazungumza sana wameandika jezi labda Chasambi wamekejeli wamefanya nini, lakini mimi niwaambie mpira dakika 90. Maneno yanazungumzwa mwisho wa siku naenda kukaa jukwaani, lakini mpira ni dakika 90. Nadhani leo kila mtu kamuona afisa usalama wa JKT Tanzania MP Wilson Nangu, kazi yake alofanya. Nangu ni mtu mmoja jabari sana sana. Nimwambie Nangu nampa salute, respect sana bro. Umefanya kazi nzuri na niwapongeze JKT Tanzania, lakini niwaambie wale ambao wanaozungumza wote katika mpira. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kutoa sare na kufungwa. Yote ni katika sehemu ya mpira. Leo nyuma mwiko kapoteza kwa sababu ya ubora wa timu yake ni dhaifu, na wameshazoea mambo ya ubabaifu. Ndio maana leo umeona kabisa kila sehemu kama amezidiwa. Uwanja wa Meja Isamuhyo, walioulinda uwanja wao ni wenyewe MP. Kila unapozunguka unakutana na MP. Jana hawajaenda kufanya mazoezi. Kwanza niwaambie viongozi wa Yanga, lazima kuna vitu wajirekebishe.
hapo unawashauri sasa.
Ushirikina hauchezi mpira na ndio wanacheza. Wangepeleka timu yao wakaenda kuona uwanja, wakaenda kufanya mazoezi, lakini mwisho wa siku uwanjani jana hawakwenda kwa sababu ya imani zao za viungu vya waganga jinsi vilivyowaambia.
Kuna namna wanaamini
Yaani wao ndio jinsi imani yao inavyowapa, lakini hilo ndio limwafelisha leo. Wangeenda jana wangejua ubora wa ule uwanja wakacheza mpira, lakini kwa sababu viungu vilisema tena kufanya mazoezi, uwanja umelogwa, na wakatengeneza clip za kusema kwamba mwenyekiti wangu Murtaza Ali Mangungu jemedari shupavu kweli kweli, ambaye katika uongozi wake mpaka leo ndio tumebaki kwenye mashindano ya kimataifa. Murtaza Ali Mangungu kwanza nampa respect yake. Tumepeleka timu katika hatua robo finali, lakini katika ligi hii sisi ndio baba wa ligi hii dakika 90. Tumecheza na Fountain. Fountain watu walisema familia yetu. Kocha wa Fountain alisema jina lake ni Simba, natoka akiwa kwao Kenya anasema yeye anapenda Simba, lakini kila mtu kaona mpira uliochezwa Simba na Fountain, mpira wa Kihalali, mechi imeenda sare na watu tumeridhika. Sasa leo nawafundisha waache imani za kishirikina, wasiwapake watu matope. Wamepaka matope Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa mpira Tanzania aliyokuwa hodari na ni bora zaidi, na ndio CEO wa timu ya JKT Tanzania. Lakini hata hivyo wametengeneza klipu za kusema kwamba mpira pesa na ndio tunaenda kuwaroga. Hata hivyo wameenda kumtukana mwenyekiti wetu Murtaza Ali Mangungu, lakini mwisho wa siku Mangungu yuko nyumbani kwake, Jemedari Saidi kama CEO yuko jukwaani, mpira pesa wako katika vibanda umiza. Dakika 90 wamecheza 11 nyuma mwiko, 11 MP wa kulinda nchi ya Tanzania. Mwisho wa siku wamegawana pointi.
Ali ameonekana akihuzunika sana.
Hana la kuongopea wanachama wake, kwa sababu uongo mwingi alizungumza. Sasa anafikiria sasa hivi atawaongopea nini? Kwa sababu watu wa nyuma mwiko kazi zao ni kuongopewa. Sasa haya wametengeneza jezi ya Ladack Chasambi, sasa hivi watengeneze jezi waandike nyuma Wilson Nangu MP.
Wilson Langu
MP Wilson Nangu, kamanda wa usalama, kafanya kazi thabiti, sio ya magumashi.
kukosha Simba leo.
Wilson Nangu nimemwona kaza vizuri na nimwambie bro akaze hivyo hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu atamfungulia, na sio kwa mechi ile, na uhakika kabisa Wilson Nangu MP akisimama nyuma hamna hata Pacome Zouzoua wala nani.
Shabani, pengine ufikiri wananchi mara baada ya kupoteza alama hizi za leo katika mchezo wenu unaofuata dhidi yao wa dabi ya Kariakoo tarehe 8 mwezi wa 3, huoni kama watakuja kama mbogo?
Kabla hata mechi yao tuna mechi 4. Tunazungumzia game plan ya mechi inayofuata. Hatuzungumzii mechi ya watu ambao hawajielewi. Tunazungumzia nusu nusu. Kesho tarehe 11 tuna mechi dhidi ya Tanzania Prison. Baada ya Tanzania Prison tuna mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Baada ya Dodoma Jiji tuna mechi dhidi ya Namungo kwao Ruangwa. Baada ya hapo tunacheza na Azam siku ya tarehe 24. Kwa hiyo tunazungumzia mechi ambazo zilizokuwa mbele yetu. Hatuzungumzii mtu kwa sababu ya kumpa maslahi mtu ili apate viewers wengi.
Nimemuona Mzungu Poli aliandika Bugatti Ladack Chasambi, aandike Bugatti Kamanda MP Nangu, alafu sisi na tutamfundisha maana ya mpira. Kama akapoteza viewers kwenye tasnia ya mpira, basi aende kuonesha mapenzi yake na mpenzi wake ili apate viewers wengi, lakini akitembelea nyota klabu ya Simba atapotea vibaya mno. Na tumwambie Ladack Chasambi yuko katika moyo wetu. Ladack Chasambi ni asili yetu Simba. Ladack Chasambi, timu za Dar es Salaam, Azam ambao wanakaa Mkuranga mkoa wa Pwani, na timu ya Mabondeni pale nyuma mwiko, na Simba Sports Club wenye Dar es Salaam yao Ilala Msimbazi, walimtaka Ladack Chasambi. Mwisho wa siku yule mtoto kwa kuonyesha kwamba yeye ni Simba damu, mwisho wa siku anacheza Lunyasi Simba Sports Club. Ladack Chasambi kesho tunamuimbia nyimbo maalum za kumpongeza na kuhakikisha tunambakiza mchezaji wetu, na tumwambie Ladack Chasambi ajiamini kwa 100%, tunampenda. Makosa aliyoyafanya kule Babati tumeacha yote Babati, tunarudi KMC Complex tukiwa tuna mahaba na Ladack Chasambi.
Kuna baadhi ya wanasimba hawana imani naye.
Mashabiki viewers wa mitandaoni, sisi tunawazungumzia mashabiki mpira. Kuna mwingine anaizungumzia klabu ovyo ili mradi apate viewers wengi, maisha yaende. Mimi nazungumzia mashabiki wa klabu ya Simba wale wanaopenda mpira. Kama kuna mtu anamwataki Ladack kwa kusema kwamba kila alichokifanya akakusudia, huyo ni mshabiki mnafiki, lazima niseme, kwa sababu makosa mnafiki, makosa yanafanyika kila siku. Tumeona Maguire kila siku anajifunga Man United, lakini Man United inaweza kupangwa beki ya nyuma bila Maguire, anacheza. Tumeona Chamaron Fondo mechi tatu anasababisha magoli, tunampa morali, lakini kuna mashabiki wetu wanatumika katika klabu ya nyuma mwiko. Tumemuona Djigui Diarra mechi ya Tabora United kafungwa magoli ambapo golikipa mkubwa hawezi kufungwa. Hatujamuona mshabiki hata mmoja wa nyuma mwiko akimdhihaki na kumkebei Diarra, sawa. Lakini leo mshambuliaji wetu ambaye katika mechi ya Fountain yeye ndo alisababisha goli ambalo kafunga Ateba Chasa Milada, mtoto mdogo, baada ya kukosea lile kosa, mtu wa Simba ambaye anatumika anaenda kumdhihaki Ladack Chasambi. Tutadili na hawa watu, sisi tuwaambie kabisa wachezaji wetu na ndio wanajeshi wetu dakika 90, na tunawategemea wao ndio wataokoa jahazi ya ligi, na wao ndio watu ambao mpaka sasa hivi wanapeperusha bendera ya nchi ya Tanzania kupitia rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu kwenye mashindano ya kimataifa. Ukanda wa CECAFA tumebaki peke yetu. Kwa hiyo katika wanajeshi wa kupambania hilo na kijana Ladack Chasambi huyu.
Shebi, kuna picha ambazo zilikuwa zikitrend kuhusiana na Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Muda si mrefu wanazungumza kwamba anaweza kwenda kupeleka mahali pengine, labda kwa hili ambalo unachanganya soka na mapenzi, ndivyo ambacho kinachowatafuna Young Africans.
Kwanza nitoe pongezi kwa madada zangu wa Kitanzania. Natoa pongezi kwa sababu timu zote zinazotoka Afrika Magharibi, timu zote zinazotoka Afrika Magharibi, wachezaji wote wanaotoka Afrika Magharibi, mpaka tumemwona Samuel Felix Eto'o alifika Tanzania, kitu gani alifanya? Madada zangu wa Kitanzania nawapongeza sana, wanajua mahaba, na ukiingia kwenye mahaba ya madada wa Kitanzania wanakupoteza mazima. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, tumemtuma dada yetu, tumemtuma kipenzi chetu, tumemtuma mwana Simba mwenzetu Hamisa Mobetto akafanya kazi ya Aziz Stefano Ki na kashamaliza, inshallah shughuli yake imeisha. Kama leo unapomwona anarukaruka na mechi zingine atazidi kurukaruka inshallah. Asante dada yetu, asante familia Hamisa Mobetto kwa kutufanyia kazi yetu ya Aziz Stefano Ki, asiwe na nguvu hata ya kupiga mashuti ya mbali.
Naweza na chochote Shabani.
Cha kumaliza, nawapenda mashabiki wa Simba wote, nawachukia mashabiki wa nyuma mwiko uto, lakini kesho tukutane KMC Complex, tukarudi kwenye sehemu yetu inapotuhusu, sehemu yetu sahihi, na wenye hadhi wa sehemu ile ya kuongoza ni Simba Sports Club. Niwaambie hivi, kesho KMC Complex kuna starehe ya Ladack Chasambi, uwanja mzima tunaimba Ladack, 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 Ladack mpaka mpira unaisha. Inshallah, kwa nguvu za Allah, hatuamini ndumba, hatuamini kichochote, tunachukua pointi 3 dhidi ya Tanzania Prison.